Karibu mtazamaji kwenye matangazo yetu ya moja kwa moja hapa Azam TV kupitia chaneli yetu ya UTV. Tayari mgeni wetu amekwisha wasili hapa, anaingia kwenye lango kuu la mapokezi. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Raisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni mgeni wetu leo katika uzinduzi wa mradi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ya ardhini DTT. Anapokewa hapo na mwenyeji ni afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Limited Tido Mhando pamoja na jopo la viongozi wengine, na tayari anaingia hapo na shughuli yetu ndio imeanza. Matangazo ya moja kwa moja haya, mimi ni Rahabu Fredi, lakini nipo na mwenzangu hapa Hassan Mohelela. Tunaanza shughuli yetu hii basi moja kwa moja tukianza kumpitisha, kwa sababu rais amekwisha fika hapa kwa shughuli moja tu ya uzinduzi, lakini pia tunamuonesha mambo mazuri ya Azam TV tukiendelea kung'ara ndani na nje ya nchi kwa kile tunachokifanya. Kwa bashasha kabisa unawaona hapo wameingia na wakiwa na watangazaji wetu katika studio yetu. Hiyo ni studio 1, anapita rais na afisa mtendaji mkuu Tido Mhando, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
Naam, kinachofanyika hapo ni kumwonyesha Mheshimiwa Rais mazingira ya studio akiwa ameambatana na viongozi kadhaa. Kushoto kwake ni Tido Mhando, Group CEO wa Azam Media Limited. Zaidi kushoto yuko waziri wa
Lakini kubwa na la msingi ni uzinduzi wa mradi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ya ardhini DTT. Tuna minara 21 Hassan, tukiwa tunaongoza Tanzania.
Naam, Idadi hiyo ni kubwa kwa sababu kiushindani au kiulinganifu kufikisha minara yote hiyo si jambo dogo. Ukiangalia kuanzia ujenzi na teknolojia inayowekwa hapo, ndio maana ukitajiwa bilioni 45 mpaka 50 hapo unaona ni zimekaa mahali sahihi.
zimewekwa sawa sawa, Uzinduzi ni kitu cha shangwe, kitu cha furaha.